Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya ZARI the Boss Lady na DIAMOND Platnumz bana, wakiwa wamekaa kwenye kumbukumbu ya siku, kwenye party ya kumbukumbu ya kuzalia wa mtoto wao ambaye ni Tiffah, lakini wakiwa wanajadili hapa na pale, na watu walikuja wakaanza kuzungumza baada ya kutazama video hiyo na kusikiliza majadiliano yao waliokuwa wanazungumza hapa na pale wakishauriana bana, lakini ZARI the Boss Lady akionekana akimwambia jambo fulani DIAMOND Platnumz, lakini na sisi tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hii hapo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, ambapo watu wengi walikuja wakaanza kuzungumza wamependeza hawajapendeza, lakini wakaanza oho, hebu nipe caption video hiyo ya baba na mama bana, hebu nipe caption hiyo ya video ya baba na mama na Prince Tiffah bana, happy birthday Prince Tiffah, ambayo ilikuwa ni siku ya jana bana. Watu wengi wamezungumza mambo mengi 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 mengi, lakini na sisi tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hii hapo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, ambapo watu wengi wameweka komenti zao, wamelike, lakini na sisi tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hii hapo na ujitazamia mwanafamilia na mdau wangu mkubwa kabisa wa Safi Online, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu tucheki video hii hapa ya DIAMOND Platnumz akiwa amekaa zake na ZARI the Boss Lady, lakini wakiwa wamembeba mwanao ambaye ni Prince Tiffah bana. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamezungumza nini. Unaona bana, baada ya kutazama video hii hapo, lakini hii video bana imepostiwa ikiwa na masaa 3, ikiwa na komenti 6274, lakini ikiwa na like 287,000 bana. Unaona bana, lakini wadau walianza kwa kusema ya kwamba moja ya komenti hapa ilikuja ikasema kwamba asubuhi hatujali bado jamani, asubuhi hatujali bado jamani, mtupumzishe. Lakini huyu hapa alikuja akasema warudiane tu hawa, akaweka emoji za makopa kopa, ndo kwanza kumekucha jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba raha naiona mimi jamani, leo nitakusanya oda za wateja wangu vizuri, kozi vipenzi vyangu nimewaona wanafurahi na wameongea nyie jamani, akawapigia makofi. Leo atakusanya oda zake vizuri sana kwa sababu vipenzi vyake bana amewaona kwa pamoja bana, wana enjoy na wakiwa wanaongea pamoja. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba je, sasa mbona ZARI anamfokea kaka Chibu? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sema ZARI alikuwa anataka busu la mdomo bana. Lakini huyu hapa ila Mondi lazima ampende ZARI kwa kuwa wengi walimkwepa kumzalia, ila ZARI akajitoa na wote wakafatana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba Tiffah naye mama anajadili na baba, wewe muda wote unataka kusikiliza jamani, mpaka mama anasema wait. Tiffah, sasa mama anajadili na baba na wewe upo tu pale. Jiongeze jamani, utoke miaka 7 mingi sana jamani. Mpaka mama anasema wait. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bado anataka sana hawa, ila Dai tu ndo hajui funga zipu. Bado wanatakana sana, ila sema nini, DIAMOND hajui kufunga zipu bana. Lakini huyu hapa Zuchu yupo wapi jamani eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Zuchu yuko wapi? Zuchu yupo Simba Day. Akajibiwa Zuchu yuko anahangaika na Simba Day Tanzania, sisi tuko tunakula maisha Sauzi eh? Zuchu yuko anahangaika na Simba Day Tanzania, lakini sisi tupo tunakula nini? Maisha Sauzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tutafute hela kwenye mapenzi hamnaga x, tutafute hela kwenye mapenzi hamnaga x. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kiukweli DIAMOND hana muda ila ZARI anajibebisha sana jamani. Kiukweli DIAMOND hana muda ila ZARI anajibebisha jamani. Lakini huyu hapa jamaa anajishtukia sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema wanapendeza sana sana. Wanapendeza sana sana, natamani warudiane jamani eh? Wanapendeza sana sana, natamani warudiane jamani. Lakini wapi boyfriend wa ZARI leo? Akili leo alifichwa kama siri bana. Wapi boyfriend wa ZARI? Akaweka emoji za kucheka, alafu akasema lakini leo Amefichwa kama siri bana. Watu wengi wanasema, komenti nyingi humu wanasema kwamba bana DIAMOND arudiane na ZARI the Boss Lady kwa sababu wanaendana, unaona, si unajua zile bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Tiffah jamani, baba na mama wakiongea tulia. Wanapendeza bwana. Tiffah jamani, baba na mama wakiongea tulia, wanapendeza jamani. Akaweka emoji za fire kisha akamalizia na emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nawapenda sana ZARI wakiwa na DIAMOND jamani. Lakini huyu hapa nawapenda, nawapenda, nawapenda mno. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mondi amuoe tu ZARI the Boss Lady. Lakini huyu hapa kalewa hatari. Lakini huyu hapa warudiani tu. Lakini mwisho Tiffah kapiga stop moja na mama yake akabaki okay. Mwisho Tiffah kapigwa stop moja na mama yake akabaki kusema okay. Lakini huyu hapa jamani, jamani yenu jamaa yenu anajiaibisha, sio kila sehemu anakaa kifua wazi. Angalia wale Waganda walivyokuwa wamevaa simple tu na walipendeza. Jamaa yenu anajiaibisha, sio kila mahali anakaa kifua wazi. Angalia wale Waganda walikuwa wamevaa simple tu na walipendeza. Lakini huyo hapa alikuja akasema kwamba mbona kama ZARI alitaka kumkisi kaka yetu jamani, ila kaka kasogea. Lakini huyu hapa wanapendeza, wanapendeza, wanapendeza tena. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanapendeza na ni hapo sasa. Wanapendeza sana hapo sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema wapi Zuchu? Lakini huyu hapa waache tu na kibirika kilichotoshea bana. Lakini huyu hapa Zuchu mbona hakuja? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alikuwa anasuntwa mtoto akataka kusikiliza akatulizwa baba asuntwe vizuri. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jamani hawa watu wanapendeza na ninawapenda sana. Jamani hawa watu wanapendeza na ninawapenda sana na wanapendeza sana nyie. Akaweka emoji za makopa kopa. Huyu Zuchu yuko wapi na vipatoni vyake? Huyu Zuchu yuko wapi na vipatoni vyake? Lakini wangeonwa tu kihalali. Sorry, lakini huyu hapa alisema wangeoana tu kihalali waishi pamoja. Wangeoana. Yani komenti nyingi bana zinazungumziana kuhusu ZARI the Boss Lady na DIAMOND Platnumz waoane. Hakuna mtu ambaye anasema bana hawaendani. Watu wengi walioweka komenti zao katika ukurasa huu wa Wasafi wamekuja wakasema ya kwamba watu hawa bana wanatakiwa waoane nini na nini, wanaendana, si unajua zile jamani. Kila mmoja ameweka komenti zake, lakini na wewe nakusii weka komenti zako hapo chini baada ya kutazama video hiyo na kusikiza voice kutoka kwa Moz Viva presenter wako bana. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele moja. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online na kusapoti Safi Online. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.